Baadhi ya wachambuzi wanaamini kwamba mchezaji Fiston Kalala Mayele anaweza kurejea viunga vya Tanzania na kuja kuitumikia tena klabu ya Simba na Yanga, na kila mtu ametoa mtazamo wake, huku Ally Kamwe yeye akiamini kwamba lolote lile linaweza kutokea, lakini kama unavyoweza kufahamu hapa kati kumejitokea na maneno ya watu mbalimbali kuzungumza kwamba Fiston Kalala Mayele anahitajika na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hizo ni tetesi, watu wanazungumza, wanasema kwamba inawezekana, lakini kumekuwa na mishangwa ya na wengine wakiamini kwamba Fiston Kalala Mayele hawezi kurejea tena katika ardhi ya Tanzania, lakini wengine wanasema kwamba itakuwa vizuri zaidi kama ikitokea Fiston Kalala Mayele akirejea tena ndani ya viunga vya Tanzania. Hilo swali ukiniuliza mimi moja kwa moja nitakwambia kwa mafanikio aliokuwa nayo mchezaji kama Kalala Mayele kurejea tena ndani ya viunga vya Tanzania ni ngumu. Narudia tena, Fiston Kalala Mayele kurejea tena katika viunga vya Tanzania ni ngumu kwa sababu zifuatazo. Cha kwanza, angalia performance aliyokuwa nayo ndani ya kikosi cha Pyramids. Yaani kama mchezaji anagoma kuongeza mkataba ndani ya kikosi cha Pyramids, unajua namna gani thamani yake ya Simba. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba timu kutoka Misri zinaweza kugombania na mchezaji na klabu kama Simba au Yanga cha marefu, jambo ambalo haliwezekani. Ukiona Fiston Kalala Mayele amegomea ile kwamba amegoma kuongeza mkataba ndani ya kikosi cha Pyramids, moja kwa moja kuna timu kubwa na ana ofa nzuri ambayo mwenyewe anaitegemea. Huwezi kuona mchezaji free kaenda kucheza Ufaransa, sawa, hapo arudi itaonekana ni ushamba na uzembe Fiston Kalala Mayele kukubali kucheza ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, japokuwa sio kama niseme kama ambavyo matajiri wa klabu ya Simba hawana uwezo wa kumrejesha tena. Hapana, ukiangalia maneno ambayo anayazungumza, hata mashabiki wenyewe wa Simba wao wenyewe wanaamini kwamba inawezekana Fiston Kalala Mayele akarejea tena ndani ya viunga vya Tanzania, lakini kwa asilimia chache sana ninaweza kuambia Fiston Kalala Mayele ogopa matapeli, hawezi tena kuja kucheza katika ligi yetu ya NBC. Sijui katika miaka ijayo hiyo, yani ameisha sana Fiston Kalala Mayele ndo anaweza tena kurejea, lakini sio niambie mchezaji kama Fiston Kalala Mayele amegomea klabu ya Pyramids kuongeza mkataba hapo aje kucheza ndani ya ligi yetu ya Tanzania tena, hapo ni klabu kama Simba au Yanga ambazo Yanga Afrika ukiangalia madeni ya wachezaji wengi wanadaiwa, yani kwa upande wa kipaji sio mzuri. Ukiangalia Simba japokuwa kuna vitu vya siri ndani huko chini chini vinazungumzwa, lakini bado kuniambia kwamba yeye anaweza tena kurejea ndani ya kikosi cha Simba kuja kucheza, hapana. Lakini kina Kisugu na wengine wanaamini kwamba anaweza kurejea ndani ya kikosi hicho. Lakini pia msikilize huyu shabiki ambaye mimi naweza kusema kwamba amejua kwenye baadhi ya vitu, kuna muda mwingine mashabiki hapo ni Simba ila kuna baadhi ya vitu havijui kwenye uwanja wa Msimbazi. Yeye ameweza kutoa tathmini yake ama ameweza kuelezea namna ambavyo yeye anahisi kuhusiana na hizi tetesi ambazo zinaendelea zinazomhusu mchezaji Fiston Kalala Mayele kujiunga na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Hiki alichokizungumza kina maana kubwa sana, kwa sababu amezungumzia kwamba haiwezekani mchezaji kama Fiston Kalala Mayele kuja kucheza ndani ya kikosi cha Simba. Mimi naungana naye, sifahamu wewe ambaye unanifuatilia wakati huu unaungana na hiki ambacho anakizungumza shabiki huyu nguli ambaye hapendi viongozi wa Simba pamoja na mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Hii ni Bongo News na tunaenda kukuandalia mchongoano juu ya